Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Goshen One Online TV au wa Chris Deogratias Online TV. Naomba nikukaribishe tena katika sehemu ya mwisho kabisa ya majumuisho ya somo letu la ujumbe wa siku za mwisho, lakini somo tulilonalo limepewa kichwa cha habari kimbia ibada za sanamu. Kwa leo tutakuwa na muda mfupi, kwa hiyo tutakimbia angalau tupitie yale tuliyojifunza katika sehemu zilizotangulia kwa sehemu, lakini tutamalizia sehemu ya mwisho ya historia, jinsi sanamu zilivyoingia katika baadhi ya dini za Kikristo na zikapokelewa na zikaendelea kuenziwa hata leo, na watu wakafikiri kwamba ni Ukristo kuendelea kupiga magoti mbele ya sanamu. Kwa mpendwa mtazamaji, wewe ambaye ni mara ya kwanza unatutazama, basi ninaitwa Mwalimu Chris Deogratias, ni mtumwa wa Yesu Kristo katika kanisa la Ufunuo na Ushuhuda, au mwanzoni tuliita Kanisa Takatifu la Mungu. Niko Songea mjini, na niombe kualika wale ambao ni marafiki wa mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya kutoka Kongo. Yamkini huko Songea au kwa maeneo ya jirani na Songea, basi tunalo kanisa na tayari tumekwisha kuanza ibada, kwa unaweza ukakaribia ukashiriki pamoja nasi katika ibada. Kwa hiyo tukukaribishe sana. Tuko Songea mjini maeneo ya Mfaranyaki, kwa hiyo usisite, usikae peke yako, usijifungie, usiende sehemu ambako unakuwa hauna amani 100%. Basi karibu tushiriki pamoja nasi. Naomba nimkaribishe Roho Mtakatifu katika somo letu ili twende sambamba. Mtakatifu Mungu wa Israeli, Baba unayeketi mahali pa juu palipoinuka, ninakurudishia sifa ya heshima na utukufu kwenye kiti chako cha enzi, maana ni wewe peke yako unastahili Bwana. Asante kwa ajili ya wakati huu tena ambao Baba umetupa kibali, umetuweka tuwe hai machoni pa nchi ili tupate kuyasikia na kuyafikia haya. Asante Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu, naomba ukawe mwalimu mwaminifu kwa mtazamaji na msikilizaji, ili unapoenda kuhitimisha akawa amepata matunda na yakalete mabadiliko na maamuzi sahihi ndani ya maisha yake. Tunajifunika kwa damu ya Yesu na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Amen. Basi katika somo letu tuliangalia maana ya kuabudu sanamu, na leo tutaenda kwa kifupi sana na kwa haraka, kwa sababu tutapitia vipengele vingi ili tufike kwenye historia, maana kwenye historia hatukumaliza vizuri, kuna andiko lilikuwa limekosekana, lakini tumelipata na tutaenda kuhitimisha hapo. Kwa hiyo tuliangalia maana ya kuabudu sanamu, tulisema ni kufanya tendo lolote la mbele ya kitu ambacho sio Mungu, au kuweka tumaini lako kwa kitu ambacho sio Mungu. Kwa hiyo unapofanya tendo la kiibada, umeenda umeimba nyimbo za ibada, umepiga magoti mbele ya kinyago, mbele ya sanamu, kama ilivyo katika maeneo mbalimbali, watu kwenye mapango wameweka sanamu mle, wakaambiwa hii ni sanamu ya Mama Maria, na wanafanya ibada, wanatoa sadaka. Hizo zote huko kote ni kuabudu sanamu. Na mtu yeyote asije akakwambia kwamba kuabudu sanamu mpaka uje ukiri wazi kwamba hakuna Mungu mwingine zaidi ya hii sanamu, ni waongo. Ni jeshi la shetani ambalo adui ameliandaa kwa ajili ya kupoteza wengi. Soma Isaya 9:16, anasema hao waongozao wengi, waongozao watu hao ndio wapotezao. Kuna mtu yote anafundisha uongo, ni kiongozi, ni timu imejipanga inafundisha ni uongo, basi ujue ni jeshi la shetani ambalo linakokota mabilioni ya watu na kuwapeleka jehanamu. Kwa hiyo ibada ya sanamu ni tendo lolote. Nilisema hata ukiona ile midoli inayotumika kuonesha fashion za mavazi, lakini ukautunza, lakini siku yake mtu akaja akakwambia bwana huyu ni Mama Maria, na ukaanza kumheshimu rasmi, ukafungamana naye kiimani, basi hiyo itakuwa ni ibada ya sanamu, nawe utakuwa umeabudu sanamu. Lakini pia tukaangalia aina za sanamu. Ibada za sanamu ziko nyingi, ziko unazoweza kufanya kwa jinsi ya rohoni na kwa jinsi ya mwilini. Kwa jinsi ya mwilini, jinsi ya rohoni ni yale mawazo mabaya, mawazo machafu na kila aina ya uasi unaoanza kuwaza ndani ya moyo wako na ukautoelea, inafika mahali itakuwa sanamu. Lakini mwilini tulisema ziko za aina mbili. Sanamu za mwilini ziko za aina mbili. Ziko zile ambazo shetani amefanikisha kuzileta kwa wanadamu moja kwa moja, ambazo ni sanamu kabisa. Hata mtu ambaye ni hafahamu ukimuuliza atakwambia hii ni sanamu. Na wale wanaozitumikia ukiwauliza watakwambia hii ni sanamu ya Mama Maria au hii ni sanamu ya Yesu. Kwa hiyo ni sanamu za wazi kabisa. Kwa hizo zote ni ibada. Unapofanya tendo lolote mbele ya hizo sanamu, hata kama umeambiwa ni sanamu ya Yesu, ibada ya sanamu, na utakwenda kuchomwa moto. Sanamu nyingine ziko ambazo watu wanazivaa mwilini, hizo hizo za kiimani. Lakini pia tukasema sanamu, shetani baada ya kuona kuna baadhi ya watu wamekimbia zile sanamu za kufanyia ibada, akaamua kubuni sanamu zije duniani kwa njia ya mapambo. Kwa utaona mapambo mengi, watu wanavaa cheni shingoni mwako, wanavaa pete. Hata pete, kuna vipete vidogo watu wa imani wanavaa wakidanganywa kwamba yule mwanamke anaonekana kwenye ile pete ni Mama Maria. Hapana.
Tutaenda kuona leo kwenye somo letu huyo ni Yezebeli au huyo ni malkia wa mbinguni. Na hata huko pia utadanganywa malkia wa mbinguni ni Mama Maria. Hapana, hapana. Tutaenda kuona kwenye somo letu kwamba huyo alikuwa ni pepo anajitukuza kwa sura ya mwanamke ambaye aliabudiwa toka enzi za Misri, enzi za kina Nimrod. Yezebeli, ukisoma kitabu cha Wafalme utamkuta, ukisoma kwenye Matendo ya Mitume, tulisoma kiliyopita Matendo ya Mitume sura ya 19, aliitwa Artemi, na katika Yeremia 44 utaona anaitwa Malkia wa mbinguni. Kwa hiyo mtu yote asije kukudanganya kwamba Mama Maria ndio malkia wa mbinguni. Hapana, ni pepo. Tutajifunza katika ile sehemu ya mwisho. Kwa hiyo hizo zote hizo ni vinyago, mapambo yote ambayo unaona, si pete, vikuku, vyote ambavyo tunavaa mwilini, masikioni, akina mama wanapenda, akina dada kuvaa hereni za aina yao, wengine wametoboa mpaka pua zao, wengine wanaenda mbali mpaka kwenye vitovu, wanaweka hayo yote. Ndio maana Biblia inasema msipende dunia wala uzuri wa macho au tamaa ya macho wala yale yaliyomo ndani yake. Au sema nasema msijipambe kwa mapambo yenu kwa dhahabu na nini, kwa kuvalia mapambo ya vito na dhahabu na nini. Na tukaangalia katika kitabu cha Kutoka sura ya 33, Mwanzo 35, tukasoma Isaya 3:16, tukasoma Ezekieli 7 kuanzia mstari wa 19. Ukisoma hizo vizuri utaelewa vizuri kabisa kwamba yenyewe ni vinyago na Mungu hakubaliani na mapambo ya kujipamba. Kwa hiyo naomba niusisitize tena wale ambao kwa makanisani wanaamini wameokoka, wanaamini wanakwenda mbinguni, lakini ni wavaa mawigi, ni watu wa kuvaa suruali, yote ni machukizo. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 8 anasema na wao watendao machukizo. Kwa kuwa katika Kumbukumbu 22:5 umeambiwa mwanamke asivae mavazi yampasao mwanaume, yani suruali. Na sikudanganye mtu kuna suruali za wanawake, hapana. Suruali ziliingia baada ya vita vya kwanza vya dunia, na walioingiza yule mwanamke, ingia mtandao niulize mwanamke wa kwanza kuvaa suruali. Alipoulizwa kwa nini unavaa, akasema haijalishi ninaonekanaje, lakini ninajisikiaje. Kwa hiyo ni wale wagombania usawa. Sasa ukisikia mwanamke yote, hata wale wanawake, naomba niwaagize wale wanawake walio makanisani wa Kristo, unapoingia kwenye kudai haki sawa 50 kwa 50, ujue unamtumikia Ibilisi na utaikosa mbingu kwa sababu unapingana na kusudi la Mungu. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kujifunza. Hayo mapambo yote tuyaache. Mapambo mengine yameingia duniani, utaona wanaume wanavaa yana mapambo labda nge au sijui mjusi au nyota, yako mingi Ibilisi ameleta. Kacha hizo zote ziko kwenye vinyago na kuzimu wanavitumia kwa ajili ya kuleta nini. Na mengine yako ni, au unaweza kuta labda ni saa, lakini kwenye uso wa saa kuna picha ya nyoka, dragon, labda ni bidhaa, ni mavazi, vyote hivyo ni sanamu. Lakini pia sanamu inaweza kaja kwako kwa staili ya tattoo. Tattoo nazo nini ni mfano wa sanamu. Kwa hiyo yote hivyo kwa Mkristo, mwili wa Mkristo ni hekalu la Mungu, halitakiwi liveshwe sanamu ya aina yoyote, hata kama mtu atakwambia ni ya Yesu, hautakiwi uchanje chale wala hautakiwi uchore tattoo. Kwa hiyo tukaziangalia hizo na tukafika mahali tukaangalia maandiko ambayo yanakataza kwa namna yote ile. Tukasema watu wamejitetea kwamba sisi tunamwabudu Mungu kupitia hizi sanamu. Hapana. Tukasoma Yeremia 42 mstari wa 8, Mungu anasema Bwana ndilo jina langu, wala utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitashirikisha sifa zangu sitawapa sanamu. Ukisoma Yeremia 44 yote hiyo imeeleza vizuri. Mungu anasema mtanifananisha na nani nipate kulingana naye? Tazama wanaochukua njoni, anasema njoni jikusanyeni. Soma hadi Isaya 54, jikusanyeni mataifa mliookoka. Hawana akili wale wachukuao mti wa sanamu na kufanyia ibada. Hawana akili kabisa. Hata kama ni profesa unanisikiliza au unanitazama, naomba uniwie radhi kama vile inaonekana kukosea adabu, lakini ni ukweli kwamba hauna akili kwa mujibu wa Biblia. Yaani dunia inakuona una akili sana, akili za kidunia unazo, lakini kwa mujibu wa, lakini mbele za Mungu wewe hauna akili kabisa. Tunaposema hana akili kibiblia, anamaanisha hamchi Mungu, hamjui Mungu wala hakuwahi kumjua. Ndio maana anasema azinie na mwanamke hana akili. Hamaanishi hizi akili za darasani 2 mara 7 ni ngapi? Kwa sababu hata kumteka mwanamke unahitaji uwe mwerevu, uwe mjanja. Kwa hiyo akili hizi za darasani achana nazo. Anamaanisha anayefanya uzinzi na mwanamke hamchi Mungu, hamjui Mungu, hana maarifa, hajui kama hilo tendo Mungu analikataa. Ndicho ambacho anakimaanisha hapo. Kwa hiyo unaweza kuwa ni mtu wa heshima sana hapa duniani, watu wa heshima wanakuheshimu, lakini kama unavaa sanamu, hata kama unaambiwa ni ya Yesu, unapiga goti mbele ya sanamu, wewe ni mtu wa kuchomwa moto, wala sio Mkristo na wala haukuwahi kumwabudu Mungu wa kweli. Na hata kama unaingia kwenye mahekalu ambayo yana sanamu, elewa kabisa, tulisoma ya Korinto wa pili 6:16, Mungu anatuuliza swali, je, kuna mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Maanake Mungu hapatani kabisa na sanamu. Kwa hata mahekalu ambako Wakristo wa kweli wanakusanyika kuabudu, hakupaswi kuwa na sanamu. Ukiingia kuabudu huko, Wewe usije ukajifikiri wewe ni Mkristo, jiandae kuchomwa moto, asije mtu yeyote akakudanganya. Kuna watu wamesoma miaka mingi, lakini kwa bahati mbaya wanaelewa kila kitu, lakini hawafundishi kweli, wanafundisha uongo wa shetani. Kwa hiyo ukiona mtu yote anakusisitiza katika kufanya dhambi, hata kama amevaa mavazi meupe, ujue kwa nje ni amevaa mavazi ya kondoo, lakini huyo ni mbwa mwitu. Kaa mbali naye. Kama Ufunuo 18 mstari wa 4 inavyosema, ondokeni kwake enyi watu wangu. Kwa hiyo ni kweli ni mtu ambaye amepatana na kuzimu kama Isaya 28 alivyosema, na yuko tayari kumkokotea shetani mabilioni ya watu. Tulisoma juzi Ufunuo 17, anasema angalia yule kahaba mkuu anayeketi juu ya maji mengi. Na ukiendelea kusoma chini kidogo, amesema yale maji mengi yaketipo yule kahaba, maanake ni idadi kubwa ya watu dunia nzima, watu wa kila kabila, kila lugha, kila jamaa, kila taifa. Angalia ni kiongozi gani duniani ana hiyo sifa, tumia akili yako vizuri. Kwa hiyo tukajifunza hapo na tukasema madhara ya kuabudu sanamu yako mengi. Kwanza unakataliwa mbele za Mungu, na ukisoma Mathayo sura ya 7:21, Yesu anasema sio kila anayejifikiria ni Mkristo ataingia mbinguni, bali yule anaye Ukristo wake unayoenda sawa sawa nini na mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni hili neno lote, ni agizo. Kwa hiyo ukiishi sawa sana neno hili, neno limekataa. Yohana 4:22 anasema Mungu ni roho, na wanaomwabudu huyo Mungu wa kweli wanamwabudu kiimani au kiroho. Kwa hiyo ukienda mahali popote watu wamefanya ibada, kuna watu wana bidii sana, kama Paulo alivyowakuta Wayahudi akasema, ninaonea huruma Wayahudi ndugu zangu, mna bidii sana kwa kumwabudu Mungu lakini pasipo maarifa. Kwa hiyo hawana maarifa. Kwa hiyo wana bidii sana, wanaamka saa 11 alfajiri. Nilikuta mkoa fulani kuna mwezi fulani wenyewe wana ibada zao, wanajihimu alfajiri, wana bidii, lakini kumbe wanakwenda kumuudhi Mungu wao wakijua wanamwabudu Mungu wa kweli. Kwa hiyo tukaangalia maandiko kadha wa kadha. Madhara ya kuabudu sanamu mengine ni kwamba unageuzwa na wewe unakuwa kama sanamu asilia. Yani mtu kadiri unavyozidi kumwabudu Mungu fulani, tabia za huyo Mungu ndio zinajengeka ndani yako. Kwa kama unaabudu sanamu na wewe unafika mahali kwa kuwa Mungu sanamu anakubadilisha, unakuwa kama yeye. Kwa hiyo anakuwa mtu, hata ukiona maandiko usiabudu sanamu huelewi tena, kwa sababu unakuwa umeshapofushwa macho yako. Una macho lakini huoni kama sanamu, una mikono lakini haishiki kama sanamu, una masikio lakini hayasikii. Hata hivyo unavyosikia mahubiri huelewi, kwa sababu ulishapofushwa kwenye ulimwengu wa roho. Na tuliona katika kitabu cha Isaya anasema ni heri mtu aliyeeleweshwa kwa mvinyo kuliko mtu aliyepotoshwa kwenye maandiko, kwa sababu huyu anakuwa ni ngumu hata kumsaidia, kwa sababu anaamini kile alichoaminishwa kwa miaka yote, lakini ni uongo wa shetani. Naomba leo fuatilia kuanzia part 1 mpaka part 6 leo ili uweze kuelewa vizuri somo letu hili kwa ujumla. Na tulisoma Zaburi ya 115 kuanzia mstari wa 4, anasema sanamu zao ni fedha na dhahabu, na wale wanaozifanya na kuzitumainia na kuzifanyia ibada wanafanana nazo. Maana wanafika mahali hawaelewi. Ndio yule Bwana Yesu katika Agano Jipya alisema kitafika kizazi ambacho kitakuwa na macho lakini hakitaona, kitakuwa na masikio lakini hakitasikia. Ndio hao ambao wanazungumza leo. Tunahubiri miaka yote, usiabudu sanamu, Mungu ni roho. Wanaomwabudu Mungu wanamwabudu katika roho, lakini bado mabilioni ya watu, tena ni wasomi wakubwa, wanakwenda kupiga goti mbele ya sanamu. Tuliwasifu wa Makonde wa miaka ya kale, wao walipoletewa injili iliyogoshiwa ya kuabudu vinyago, walienda mara ya kwanza kwa sababu hawakujua kama ni uongo. Walipojithibitisha kwamba ni uongo, ni vinyago wanavyovichonga wao, wamevikuta madhabahuni, wakasema, wakaona haina haja ya kwenda hadi kule, kama huyu Yesu ni gogo nililolikata mwenyewe nikachonga chonga, wao wakamuita Yesu, alafu ninamkuta madhabahuni ninampigia magoti, hakuna haja ya kwenda. Wakasema kusali siendi, Yesu na nchonga mwenyewe. Lakini Wamakonde leo wenye degree, wenye PhD, jambo la ajabu ni kwamba kwa kuwa Isaya 42 mstari wa 22, Biblia inasema watu hao wametekwa, ni mateka, ni watu waliofungwa, wako kwenye magereza ya kipepo, kwenye ulimwengu wa giza. Kwa hiyo hawawezi kutambua. Mtu aliye gizani hawezi kuona jema wala baya. Kwa hiyo si ajabu sana kuona msomi ambaye dunia inamheshimu lakini anapiga goti mbele ya sanamu. Kwa nini? Kwa sababu alipokataa kuonywa, kama Wathesalonike wa pili, tulisoma Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 11, anasema kwa kuwa walikataa kuiamini kweli, basi Mungu aliwapa roho ya upotevu ili wauamini uongo, ili wakahukumiwe. Kwa hiyo baada ya Mungu au ukisoma Mithali 29 au ukianzia Ayubu 33 kuanzia 14, anasema ni Mungu anayesema ndani ya mtu hata mara mbili mara tatu, naam, hata kama hatujali, hata usiku wa manane tukiwa tumelala vitandani mwetu, Mungu anasema na sisi hata kwa njia za ndoto, ili kutuepusha roho zetu tusiende shimoni. Lakini ukisoma Mithali 29 maana aonywaye mara nyingi akishupaza shingo Ataanguka naye hatapata dawa. Ndio hiyo inafanana na Wathesalonike wa pili 2:11, anasema Mungu akimwonya mtu asikii, basi anaweza akakupa roho ya upotevu, kama alivyomwachia Balaki. Balaki baada ya kumwambia usiende, usiende, yeye anang'ang'ania, akamwambia basi nenda, lakini alipofika njiani, basi yule punda aliyembeba akabadilika, naye akafikiri kwamba anamfanyia dhihaka, kumbe alikuwa ni kwa ajili ya usalama wake yeye mwenyewe. Kwa hiyo tukajifunza vitu vingi sana. Mungu ni roho. Naomba nikusihi sana, wewe unaipiga goti mbele ya sanamu, sio Mkristo, sio Mkristo, na unamuudhi Mungu. Wewe unayevaa vinyago shingoni ukiambia huyu ni Yesu, au umevaa pete yako ukaambia huyu ni Mama Maria, sio Mama Maria, unamuudhi Mungu. Badilisha, ondoka haraka kwenye imani ya vinyago. Sio maneno yangu, kasome Wakorintho wa pili kuanzia ile sura ya 6 kuanzia mstari wa 16. Ondokeni. Ondokeni wala msiguse chochote kilicho kichafu. Njooni kwangu, mtakuwa kwangu wanangu wa kike kwa wa kiume, nami nitakuwa baba yenu. Angalia ni wapi watu wanalitia jina la Bwana katika kweli. Soma neno la Mungu kwanza, maana manabii wa uongo wako wengi, lakini pia na nabii wa uongo yupo, ndio ambaye amekokota mabilioni ya watu. Kwa hiyo kutoka kwa nabii wa uongo unaweza ukaanguka tena kwa manabii wa uongo, kama vile unavyoona leo wanauza chumvi, maji na mafuta, na watu wanakimbia kila mahali, wana majina yao yako midomoni mwa watu, lakini sivyo. Jifunze neno la Mungu kwanza. Au unaweza ukaleta tukajifunza hata kwa kupitia comments hapo chini na tukapeana maelekezo. Yamkini uko wapi, uko wapi. Kokote tunaamini Mungu anao watu wake ambao bado wameshika kweli, na wao wataweza kuunganishwa na wewe na kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Lakini ukimng'ang'ania, ukifa katika hali hiyo, umevaa sanamu au uko katika imani ya kuabudu sanamu, haijalishi, usishupaze shingo, utaenda siku ya hukumu, basi utalikumbuka hili neno, lakini halitakusaidia. Hili neno lina msaada. Neno la Mungu lina msaada kwa mwanadamu kabla hajafa tu. Akiisha kufa halina nafasi kwake tena, kwa sababu ile nafasi ya kuamini, nafasi ya kutubu unakuwa huna tena. Kwa kinachofanyika mara tu baada ya kufa ni hukumu, kama ilivyoandikwa katika Ibrania 9:27 kwamba sekunde hiyo hiyo baada ya kufa, wenzako wanapohangaika siku ya pili kuanza kutumuombee marehemu fulani, kama kwenye somo letu la kwanza tumeambia kimbia ibada za kuombea marehemu, ndivyo hivyo itakavyokuwa hata sasa ninavyosisitiza. Siku ya pili wewe tayari umekwisha kuhukumiwa muda mrefu, kama kwenda paradiso, kama ulikufa una Yesu Kristo, ulikufa. Mambo ambayo yatakuwezesha kuingia mbinguni ya msingi makubwa ni matatu. Jambo la kwanza ni imani. Imani hiyo sio imani tu, maana hata mapepo wanaamini, lakini imani ya kweli inayomkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kupokea neema ya wokovu na kuhesabiwa haki bure. Hiyo ndio jambo la kwanza la msingi. Utasoma Warumi 10 kuanzia mstari wa 9 na wa 10. Lakini jambo la pili, hakikisha umebatizwa. Ubatizo ni agano kamili, yani unaingizwa katika ushirika kamili wewe na nani? Na huyo Bwana ambaye umemwamini, yani Yesu Kristo. Kwa hiyo hakikisha unabatizwa, na sio kila ubatizo tu. Shetani alipoona ubatizo ni jambo la msingi, akabuni batizo zake. Leo kuna watu wanabatizwa kwa jina la mchungaji wao. Leo kuna watu wanabatizwa kwa kuwekewa mishumaa, vitambaa vyeupe, kwa kucharazwa bakora. Wengine wanalala wanaenda kwenye viwanja vyenye majani mabichi, wanakula majani kama mbuzi, wanaambiwa. Wengine wanalala chini, wachungaji wanakanyaga migongoni, wanaambiwa wamebatizwa. Hapana. Wengine wamemwagiwa maji utosini, au wengine wamebatizwa wakiwa watoto wachanga. Hapana. Hizo zote ni batizo za kuzimu, na ukibatizwa kwa huo ubatizo, elewa kabisa kwamba haujawahi kubatizwa wala jina lako halipo katika kitabu cha nini? Kitabu cha uzima mbinguni. Tunayatoa wapi hayo? Tunayatoa katika kitabu cha Mathayo sura ya 21 mstari ule wa 25. Yesu akawauliza, ubatizo wa Yohana ulitoka wapi? Ulitoka mbinguni au kwa wanadamu? Kwa kuna ubatizo uliotoka mbinguni na kuna ubatizo uliotoka kuzimu, na shetani ameudhihirisha duniani kupitia ubunifu wa wanadamu. Kwa ubatizo wa kibinadamu ni ule ubatizo wa maji ya utosini, ubatizo wa watoto wadogo. Ubatizo wa watoto wadogo hawapaswi kubatizwa. Ile ilikuwa ni mbinu ya shetani kuiba baraka za watoto. Usimpeleke mtoto wako mchanga kubatizwa. Mtoto mchanga anatakiwa awekewe mikono, aombewe na kuhani au mtumishi wa Mungu. Ila anapofika kutambua jema na baya, ndipo wakati wa kufunga agano. Ubatizo ni agano. Hakuna agano duniani utafunga na mtoto mdogo, kwa asije akakudanganya mtu. Hakuna imani ya Ukristo. Hii Biblia soma mwanzo hata mwisho, hautakuta mahali watoto wadogo waliombewa. Hata Yesu wakati wake aliwawekea tu mikono na akamwambia, wacheni watoto wadogo waje kwangu.
Kuja kwake sio kuwabatiza, hapana, hapana, asije mtu akakudanganya. Ukitaka kusoma basi tunalo hilo somo la ubatizo, Mungu kwa wakati wake, lakini pia fuatilia hiyo channel na usikose kusubscribe ili somo linapofika basi uwe wa kwanza kulipata. Kusubscribe pengine ni mgeni, basi kwenye hii clip sehemu ya chini utaona kuna alama ya kengele, basi gusa hiyo alama ya kengele, halafu pia tayari message tunapotuma utakuwa unaipata moja kwa moja kwenye screen na utakuwa unaenda pamoja na mwalimu. Kwa hiyo tukusihi sana usiwe mvivu, majira na nyakati vinafika mwisho. Huu sio wakati wa kuangalia wa kukesha na mipira, sio wakati wa kuangalia pombe mpya zilizoingia sokoni, sio wakati kusikiliza msanii gani leo ametoa wimbo gani. Majira na nyakati vimekaribia mwisho. Nabii Isaya anasema kelele hizi za anasa tunazozisikia sasa, muda si mrefu zitabadilika kuwa kilio, maombolezo na kusaga meno. Heri mtu yule ambaye dakika hizi za mwisho atasikia neno la waonyaji, ataacha njia zake mbaya, atabadilisha njia zake, naye atamwelekea muumba wake. Mungu wa rehema anasamehe. Katika kanuni ya Mungu anasamehe hata kama ulifanya maovu, ulifanya dhambi, ulifanya machukizo, lakini kanuni Mungu anachotaka ugeuke. Tambua kwamba nimefanya machukizo, geuka kama yule mwana mpotevu katika maandiko. Alitambua kosa lake, akageuka, akaenda kwa baba yake, akaomba, Baba nisamehe, na Mungu anakusamehe. Asiyesamehewa mbele za Mungu ni shetani na wale malaika zake tu, wale ndio hawana nafasi. Ndio maana shetani anapambana kwa vyovyote vile ili aweze kuwateka wanadamu wengi ili akachomwe nao moto, kwa sababu anajua tayari hana nafasi tena ya kutubu. Nimekumbuka wakati niko sekondari nilikuwa kiongozi. Kwa hiyo kulikuwa na mwanafunzi mmoja, sitamtaja hapa, ni yuko kwenye magroup. Yeye alikuwa na tabia anafika kwa makusudi, anaangalia kwenye dawati langu, anaangalia kwenye karatasi ya wapiga kelele. Akiona jina lake, basi sasa ndio atachukua kiti chake, anaenda mbele ya darasa, anafanya kituko ili darasa zima wapige kelele. Ukimwambia bwana hebu nyamaza, anakuambia umeshaniandika jina, hata nikinyamaza haitasaidia. Kwa hiyo kama unataka uniache nifute jina. Kwa hiyo ndivyo ambavyo shetani anafanya, kwa sababu yeye anaona hana nafasi tena, hana uwezo tena wa kusamehewa. Basi anachokifanya sasa ni kuleta fujo, waharibikiwe wengi. Kama mwanafunzi ambaye ameshindwa kusoma, basi anapiga kelele ili sasa wengi washindwe kusoma kwa wakati huo, ili asifeli peke yake, wafeli wengi. Kwa hiyo tumia akili vizuri, iponye nafsi yako leo, ukakimbia hukumu ya jehanamu. Kwa hiyo tunaendelea kujifunza na tukasoma mengi, tukasoma Mungu amekataa kabisa na ushirika na sanamu yote, na tukasisitiza imani yoyote ukikuta inafanya ibada za sanamu sio Ukristo, ni upagani, achana nayo, ondoka. Uking'ang'ania ukiwa shupavu wa dini, shauri yako. Lile andiko la Ufunuo kwamba ulicho nacho kishike sana hata nitakapokuja, haimaanishi dini. Ndio maana kwenye tulisoma kitabu cha Kutoka sura ya 4, Mungu alimuuliza Musa, Musa, mkononi mwako una nini? Akamwambia nina fimbo. Akamwambia ibwage chini. Alipoibwaga chini ikageuka kuwa nyoka. Alitaka tu kumfundisha na kutufundisha sisi kwamba kuna vitu ambavyo tunaweza wanadamu tunaweza tukavitumainia na tukaweza tukaviwekea imani fulani kama hivi ni ulinzi wetu, lakini Mungu kwa kutaka kutujulisha kwamba tunaweza tukatumainia vitu ambavyo ni hatari kwetu kwa kuwa sisi tu hatujijui, akamwambia ibwage chini fimbo yake. Ndivyo na mimi ninavyokusihi wewe mtazamaji, ibwage chini imani yako, halafu ichunguze upate kuona kama kweli iko katika nini, katika njia za Bwana au la. Using'ang'anie dini. Ile kusema andiko, nimeona watu wengi kwenye misiba wanavaa ma-t-shirt wanasema imani nimeilinda sio nani. Hapana, sio dini, sio dini. Tena hiyo dini, kama dini ni nini, nikusaidie kidogo. Achana na maana halisi ya dini, lakini nikupe maana rahisi sana ili uweze kunielewa. Dini ni mfano wa kibao cha maelekezo, kinaonyesha labda shule ya sekondari labda Songea wasichana iko uelekeo huu na kilomita kadhaa kutokea hapa. Kwa hiyo dini zinajaribu kuelekeza mwanadamu kuhusu nini, Mungu anataka nini na hataki nini. Sasa basi, ukikuta kibao kimekosea maelekezo, Songea Girls iko mashariki ya pale kibao kilipo, mshale umeonyesha magharibi na umbali umekosewa, na wewe ukafuata maelekezo ya kile kibao, kama haujui lugha ya wakazi wa ule mji na usiulize mahali popote, kamwe hauwezi ukafika shule ya wasichana Songea. Ndivyo zilivyo dini. Ukiona dini yoyote najaribu kukuambia na muelekezo habari ya Mungu, lakini ikakufundisha kinyume na Mungu anachotaka, basi ujue hiyo ni safina ya shetani iliyofika kwa mgongo ni wa dini na inakupeleka motoni. Mfano, Mungu amekataza ukiona nyota au mwezi usifanye ibada kufuata nyota au mwezi. Kumbukumbu la Torati 4:19. Ukiona dini inafanya ibada zake kupitia mwezi, achana nayo, ujue ni dini ya shetani. Mungu amekataza ibada za marehemu, wafu. Ukiona dini yote inafanya ibada za wafu, achana nayo, ni safina ya shetani kukupeleka kuchoma moto. Ukiona Amekataza ibada za sanamu. Leo hii unasikia ibada na dini inafanya ibada ya sanamu, ondoka haraka, kimbia kabla mauti haijakufika. Leo hii Mungu alichoma moto Sodoma na Gomora kwa sababu ya dhambi ya ushoga. Mpaka mtoto aliye tumboni mwa mama yake Mungu alimteketeza, kufuta historia ya kile kizazi, kuondoa ile dhambi. Lakini leo ukasikia dini inahalalisha ushoga na wewe bado umo. Tambua wazi ni safina la shetani, ni kokoro la shetani linalopeleka mabilioni ya watu kuzimu. Kwa hiyo tumia akili zako vizuri. Watoto wa kijiweni wanasema jiongeze. Ongeze, angalia ni wapi ambako jina la Yesu linaitiwa katika nini, katika kweli yote, na ukamwabudu Mungu huko. Kishupaza, ukiwa shupavu wa dini haina shida. Iko siku haya unayoyasikia leo na kuyadharau yatakutokea puani. Leo unaweka pamba masikioni, lakini iko siku utatoa pamba masikioni kwa ncha ya sindano. Yasikukute hayo maneno ya mhubiri. Fanya maamuzi mapema yatakayoamua hatima ya maisha yako. Sasa sehemu ya mwisho tukaangalia historia jinsi sanamu zilivyoingia kwenye dini. Tukasema Waislamu pia wasinani sana Wakristo, wale wa ile dini iliyojiingiza kwenye Ukristo na ikabeba sanamu, kwa sababu yani adui ni mjanja sana, anaweza akatengeneza kitu chake halafu akakiingiza kwenye jumuiya akakisajili na nyie kikasajiliwa kwa jina la Kristo, lakini linalofanyika mle ndani sio Ukristo. Tukasema hivi, kanuni ya Mungu, hata kama kanisa lilikuwa ni zuri kiasi gani, amelipa kanuni zake, usifanye hiki, usifanye hiki, usifanye hiki. Linapofanya analiacha. Ni kama vile mume na mke wanapooana, wanapeana maelekezo, fanya hivi na hivi na hivi. Mwisho wa siku mwanamke au mmoja wao akienda kinyume, wanaachana, ndoa inavunjika. Ndivyo hivyo tulivyosoma Yeremia 12 mstari wa 7, nasema nimeiacha nyumba ya urithi wangu, mke niliyompenda nimemwacha kwa sababu amevunja agano langu. Kwa hiyo hata Wayahudi walipokuwa wanatenda dhambi, Mungu aliwaacha wakaadhibiwa na maadui zao. Wanapotubu na kurejea, ndipo Mungu anaendelea. Kwa hiyo hata makanisa ni hivyo hivyo. Kanisa la kwanza lilienda vizuri sana. Lilipofika karne ya 10 na karne ya 3, shetani alifanya mbinu akalinajisi. Kwa hiyo likazaliwa kanisa jingine chotara ambalo tunasema sio kanisa, kwa sababu kanisa ni mtu au watu walioacha dhambi na wanaishi sawa sawa na neno la Mungu. Kwa hiyo wanalitii hili neno la Mungu. Kwa kama kuna leo kuna kanisa ambalo wanaabudu sanamu, wanafanya ibada za wafu, wanaifanya ibada za wanaruhusu ushoga, hilo sio kanisa, ni taasisi tu, kwa kuwa imejificha kwa mgongo wa dini. Basi hata waandishi wa habari tunawashukuru, wanasema taasisi ya kidini, taasisi za kidini. Kwa hiyo ni taasisi, sio kanisa. Kanisa ni Mungu. Ukisoma Yohana ile Yohana 4:22 nasema Mungu anawatafuta. Sio wewe unavyoona kama watu wanavyoona makanisani, wanavyojazana makanisani ndivyo wanaenda mbinguni. Hapana. Kanisa ni nadra, ni yule tu mtu wa kweli ambaye ameacha dhambi, amemwamini Yesu Kristo, amebatizwa sawa sawa na ubatizo wa mbinguni. Soma Mathayo sura ile ya 3, lakini soma Matendo ya Mitume sura ya 8, ujue ubatizo wa mbinguni ni upi. Halafu anaishi maisha matakatifu. Sasa umeingia kwenye imani, wanasema hakuna mtakatifu duniani, kimbia haraka sana. Kwenye imani wamebadilisha ubatizo wa mbinguni, kimbia haraka. Kuna imani wamekana kazi ya Yesu msalabani, wanasema hamna kuokoka duniani, kimbia haraka. Sio imani ya kweli. Yesu alisema katika Yohana 3:44, 34 kwamba na yeye aliye mtumishi wa Mungu hunena kweli ya Mungu. Kwa ukiona imani inapingana na kweli ya Mungu, ondoka haraka. Ukishupaza shingo, mimi nimekwisha kuongea mara nyingi, utaenda kukutana na mkono wa Mungu. Sasa tumalizie kipengele cha mwisho ambacho historia, namna sanamu zilivyoingia kwenye Ukristo. Tulisema hivi kuanzia enzi za wakati wa kina Adam, Eva mpaka Ibrahimu, karne hizo zote, shetani kwa kuwa aliporomoshwa toka mapema sana. Kwa hiyo hata wakati wa kuumbwa kwa mwanadamu alikuwa anajua nini kinaendelea. Kwa hiyo alichokifanya kwa karne zote alikuwa anapigana na mwanadamu, na hata alipozaliwa kanisa anapigana na kanisa kwa vizazi vyote, ili alinajisi, ili awateke wanadamu wote waende kuzimu. Kwa tokea wakati wa kina Nuhu, akina Seti, dunia ili kuna kipindi walipofanya dhambi Adamu na Eva, dunia iliingia dhambini. Baadaye akaja Mungu akaanza kukumbuka tena ulimwengu, akaanza tena kuwa pamoja na akina Seti, akina Nuhu. Ukisoma ile Mwanzo sura ya 4, hivyo hivyo kina dunia inaenda tena dhambini hivyo. Kwa hiyo inafika hadi wakati wa kina Nimrod. Kina Nimrod walipojipanga vizuri kujenga mnara wa Babel, Ndio wakati huo maasi mengi yalianza kufanyika duniani. Kwa hiyo anaenda mpaka wakati wanaanza kabisa kuabudu masanamu. Hata wale wafalme pia walikuwa wanapenda kuabudiwa na wakaanza kutengeneza sanamu. Baadaye shetani alipoona kuna mradi mzuri kupitia sanamu, basi roho yake, roho ya Mungu sanamu ikavaa sanamu. Ndio maana leo ukiingia hata kwenye YouTube unaambiwa, unaweza kusikia sanamu ya Mama Maria sehemu fulani inalia machozi eti kwa sababu ya dhambi zinazotokea duniani. Hapana, ni uongo wa shetani. Au utasikia sanamu fulani Ulaya imempiga mtu. Usishangae kwa sababu roho ya Lucifer wakishajua hii sanamu inaabudiwa anakaa ndani yake. Kwa utasikia sanamu inapewa hata uhai, kwa sababu anachokifanya shetani ni mauzauza, mazingaombwe. Kwa anaweza akafanya chochote ili watu waendelee kuziamini sanamu au waendelee kuamini mizimu ili wakachomwe moto. Kwa hiyo hizo sanamu zikaingia kwa miaka mingi na zikaendelea, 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 zikaendelea. Sasa basi tulipofika kwa Wayahudi, Mungu aliwaambia kabisa wasifanye ibada za sanamu, na hata Wakristo sasa, kwa sababu Ukristo umetokana na Uyahudi. Kwa hiyo Wayahudi wale wanafunzi wa Yesu, mitume, Yesu alipowaambia nendeni duniani kote mkahubiri Injili, wakatawanyika, na walipotawanyika wakaenda miji kadha wa kadha. Sasa kwa katikati ya kutawanyika huko walikoenda, wengi walikuwa tulisoma kitabu cha Waefeso sura ya 2, yasema kumbukeni ninyi hapo mwanzo mlikuwa hamna Mungu. Kwa hiyo tulikuwa tunaabudu mizimu, masanamu. Waliokuwa wanaabudu Mungu kwa kweli ni Wayahudi tu. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 9 utaelewa vizuri hapo hicho ninachokizungumza. Na Waefeso sura ya 2 mstari wa 11 utaelewa vizuri. Kwa hiyo dunia nzima walikuwa wametapakaa ibada za miungu, ibada za masanamu. Kwa hiyo hao wanafunzi wakahubiri miji mingi, lakini wakafanya bidii wakafika mji wa Roma. Walipofika mji wa Roma ndio ulikuwa mji mkuu wa kipagani ambao uliongoza kwa kufanya ibada za nini? Za sanamu. Kwa walipofika hapo wakaanza kuhubiri Injili, na mmoja kati ya Injili waliokuwa wanawaambia watu ni wajiepushe na ibada za sanamu. Ndipo watu wengi wakaamini Injili na wakaacha, wakajitenga na ibada za sanamu. Sasa wale waliokuwa wanapata utajiri kwa kupitia kuuza sanamu wakaona yale kushuka kwa mauzo, kwa wakakaa kikao, wakajadiliana, wakagundua hawa watu nini kimesababisha, ni kilichosababisha ni Wakristo. Kuna kina Petro, kina Paulo wanageuza mioyo ya watu na wamewaambia watu kwamba hii miungu inayoabudiwa sio nini, sio kitu. Kwa hiyo watu wengi wamejitenga. Kwa hiyo wakakaa kikao na wakaona wasishie wao, wakaamua kupeleka hiyo kesi kwa makuhani, lakini baadaye walipoona haitoshi wakaipeleka kwa mfalme Konstantino. Yeye aliyekuwa kama leo tufanye rais hapo, hajui Ukristo, hamjui Mungu. Kwa walipompelekea wazo mfalme, watu hao wanavyoendelea kuambia watu wajiepushe na sanamu, sio hatari kwetu sisi tu wauza vinyago, hapana, ila hatari hata kwa serikali yako, maana itakosa nini? Mapato, itakosa kodi. Kwa hiyo mfalme alipogusa habari za kodi, kwa sababu nchi inaendeshwa kwa misingi ya kodi. Kama leo mwambie rais tupige marufuku nini sigara, tupige marufuku bia, tupige marufuku nguo, suruali zote za wanawake, tupige marufuku mawigi, tupige marufuku uwanja. Hey, sasa wale watu wataalamu wa uchumi watamwambia rais, hii nchi inaenda kufa. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kidogo, hataweza kukuelewa. Lakini atamwambia nyie hubirini, taifa letu halina dini, kwa hiyo wakuwasikia watawasikia, lakini fanyeni hayo underground. Hatutaweza kutangaza kama taifa kwa sababu tunategemea sigara itoe kodi. Tunategemea hayo mawigi yalipishe kodi. Tunategemea ndio nchi inaenda kwa staili hiyo. Kwa hiyo akili, akili, akili kichwani. Kwa hiyo akaendelea mfalme Konstantino akaona ni jambo zuri, akaamua kuwaita. Ukisoma ile Matendo ya Mitume sura ya 5, makuhani lakini na wafalme wakamwambia tunawakataza kuhubiri kwa hilo jina. Kwa wale wanafunzi wakasema hapana, hatutawasikiliza ninyi bali tutamtii nani? Tutamtii Mungu. Kwa hiyo walipoendelea kuhubiri ile ilionekana ni uasi kwa serikali. Kwa mfalme Konstantino akatangaza rasmi mateso ya Wakristo, kipindi cha mateso kwa Wakristo. Hiyo ilikuwa ni miaka ya 300 hadi 312 baada ya Kristo, kifupi nasema BK. Hata mtandaoni ingia, tafuta hizo taarifa, unaweza pia ukazikuta. Kwa hiyo mfalme alipoamuru hivyo, basi wale walipoendelea kuhubiri wakawa sasa wanakamatwa. Ukisikika unahubiri popote unakamatwa, unaweza ukatupwa hata kwenye mafuta yanayochemka, wengine walichunwa ngozi. Fuatilia historia ya wanafunzi wa Yesu walivyokufa. Wote walikufa kwa vifo vya hatari sana. Wengine unafungwa mnyororo shingoni, unafungwa nyuma ya gari kwenye viwanja vya mpira, unaburuzwa mpaka unaisha. Kwa hiyo waliobaki sasa wakaanza kumlilia Mungu, kwa nini tunauawa usiku na mchana? Kama ukisoma kitabu cha Warumi utakuta Paulo anaambia tunauawa usiku na mchana, tumekuwa kama kondoo wa kuchinjwa, tunafuata nani? Kwa hiyo akamlilia Mungu, Mungu akasikia kilio chao. Kwa siku moja mfalme akitaka kwenda kupigana na ufalme jirani, akaona alama walikuwa wanaabudia wanatumia Wakristo.
Kusalimiana, kwa akasema ina maana gani nikipigana kwa alama hii ya Wakristo nitashinda? Basi akaweka nadhiri kwamba ninaenda kupigana kwa Mungu anaabudiwa na Wakristo, nikishinda basi nitatangaza hii iwe dini ya Wakristo. Sasa alipoenda kupigana, historia inaonyesha alishinda. Baada ya kushinda ikabidi atimize nadhiri. Kwa hiyo yeye mwenyewe akatangaza rasmi na yeye mwenyewe akajifanya Mkristo, ndio akajifanya hata kubatizwa. Ndio mmoja kati ya watu wa maarufu walioenda kubadilisha ubatizo. Kwa sababu ilikuwa ni heshima kwa hiyo ni mtu mkuu kumpeleka kumbatiza kwenye mto ilikuwa ni kidogo ni ngumu, kwa akaanza kubadilisha. Na wengine ukifuatilia kwenye historia uliza nani alianzisha ubatizo wa kikombe, ubatizo kwenye nyunyizio utosini, utapata majina, kwa sababu historia yote bahati nzuri imerekodiwa. Kwa hiyo pamoja na vitu vingi. Kwa hiyo hapo sasa wale wapagani wote ambao walikuwa hawamjui Mungu wa kweli wakalazimika kwenda kanisani. Kwa kuwa kanisa linazaliwa kwa Injili, wao walipotolewa amri ya mfalme, kwa hiyo walienda kwa ajili ya kutii. Kwa hiyo walienda na vitu vyao kama vilivyo. Kwa sababu kanisa unatakiwa usikie Injili kama hivi unavyonisikiliza, uwe tayari kuacha. Usikie bwana habari za wokovu, upo ulevi hautakiwi, kuwa na wanawake wengi haitakiwi, kujipamba, kwa mfano wanawake kujipamba sio mawigi, ma lipstick na haitakiwi. Kwa hiyo usikilize hivyo vitu vyote, alafu uvipime, uwe tayari uviache huko kwa duniani, halafu uje kwa Yesu. Ndivyo ilivyo. Sasa wale kwa kweli tolea amri walienda na vitu vyao kama vilivyo. Kwa hiyo walivyoingia kule wakaambia, nyie kwenye nyie Mungu wenu haonekani, sisi miungu yetu inaonekana, basi angalieni kwenye kitabu chenu miungu gani inafanana, nina tabia zinazofanana na miungu yetu. Ndipo hapa sasa wakaanza kubadilisha kwa ule Ukristo wa kanisa la kwanza la mitume, kwa kweli ulifia pale, likazaliwa dini ambayo ilivaa kofia ya Ukristo, ambayo hiyo dini kwa kweli ilikuwa Roma kipindi hicho inatawala dunia nzima. Ilipotolewa amri, maana maeneo yote yaliyokuwa chini ya utawala wa Roma yaliamriwa, hiyo dini ilifika mara moja. Ndio maana kwenye Ufunuo anasema yule bwana ameketi juu ya maji mengi, kwa sababu ana watu wa kila nchi, katika kila nchi kuna hiyo dini, kila kabila, kila jamaa wako wa hiyo dini, na amelainisha masharti. Ukisoma Isaya sura ya 30 anasema wale watawaambia wakuhani kwamba msihubiri kweli, msitoe unabii, ongeni maneno laini laini yale tunayopenda kuyasikia. Ndio maana hiyo dini imejaa watu wengi, sio kwamba inahubiri kweli, hapana, inaongea maneno laini ambayo watu, yani mtu akisikia hata kunywa moja ya moto moja ya baridi hakatazi, basi anaona huku ndio kuzuri, kwa sababu binadamu anapenda, huu mwili unatudanganya, unapenda mambo ya kidunia kwa kuwa wenyewe asili yake ni duniani. Lakini kweli ya Mungu ni hii, pombe haitakiwi, na simama, nenda kwenye imani ambao wanafundisha kweli. Wanafunzi wanaopenda kufaulu, wazazi wanapeleka shule, hata kama wanasikia shule wana sheria ngumu, lakini wanapeleka. Kwa nini? Kwa sababu wanajua zile sheria ngumu ndio zitawasaidia wawe na nidhamu na wafaulu vizuri. Wewe unapenda shule ambayo haina usimamizi, shauri yako. Kwa hiyo wakaendelea ile imani, wakakaa. Sasa wale watu walivyofika, walio Wakristo waliobaki kwenye kweli walikuwa wachache sana, walio waunga mkono walikuwa ni wengi, ambao waliingia na vinyago, waliingia na miungu yao, ndio hao pamoja na wale watu wa mataifa waliokuwa na maabudu huyu Malkia wa mbinguni. Malkia wa mbinguni sio Mama Maria. Hawa walikuwa na mabudu. Naomba tusome kabisa tusije tuka nani kama adui akatu juzi kwa bahati mbaya adui hii Biblia yangu nina maandishi madogo, adui akatumia huo ujanja akatusaulisha kidogo. Okay. Tukisoma, nilisoma ni Yeremia 44. Yeremia 40 na Yeremia 44. Kisoma mstari wa 40 wa mstari wa 17 anasema, lakini bila shaka hawa maongezi yameanzia mbali sana. Ehe, unaweza pia ukasoma tena Yeremia 6:16. Tusome tu hii moja. Lakini bila shaka tutalitimiza kila neno lililotoka katika vinywa vyetu, kumfukizia uvumba malkia wa mbinguni na kummiminia sadaka za kinywaji, kama tulivyotenda sisi na baba zetu na wafalme wetu na wakuu wetu katika miji ya Yuda na katika njia kuu za Yerusalemu. Maana wakati huo tulikuwa na chakula tele na kufanikiwa, wala hatukuona mabaya. Lakini tulipoacha kumfukuzia uvumba malkia wa mbinguni na kummiminia sadaka za vinywaji, tumepungukiwa na vitu vyote na kuangamizwa kwa upanga, kwa njaa. Jamani, shetani ni mjanja sana. Shetani kama tulivyosema kwenye lile somo la kimbia ibada za marehemu, shetani anaweza akavaa sura ya babu yako na akajifanya yeye ndio babu yako, anaongea na wewe, ukitii mambo fulani anakuletea hata hela ukitaka, au unaumwa anakwambia kachukue mti fulani na mti fulani, ni kweli unatibiwa. Ni shetani. Shetani ni mwigizaji nambari moja. Kwa hiyo hata hawa malkia wa mbinguni alikuwa ni shetani.
Shetani alipotoka mbinguni alitoka na moja ya tatu ya malaika wa mbinguni. Ukisoma Ufunuo 12:7 umeonyesha hivyo vizuri. Soma ile yote ile au 7 na ule mstari wa 4, anasema mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni. Nyota pale ni malaika. Kwa hiyo yule malaika akawapanga kwenye safu. Kuna wengine walita, kama jeshi lilivyo, kuna jeshi la angani, majini na ardhini. Kuna akapanga hivyo katika hizo vizio vyote kuna wale wakuu. Kuna yule mkuu wa anga, kuna wakuu wa anga, wakuu wa giza mahali mahali. Ukisoma Danieli sura ya 11 utapata hiyo picha vizuri, tutafika wakati wake. Lakini sasa hivi niende kwa haraka kidogo. Ehe, kwenye maji utasikia baharini, utasikia malkia wa bahari au malkia wa pwani. Sasa hivi ukisikiliza wale wasanii wanaoimba hizi nyimbo za kidunia wanaopata utajiri kwa huyu, kwa nguvu ya huyu kwa nguvu za kuzimu, utaona wanamtaja anaitwa Medusa. Medusa utaona wanaimba kwa mficho mficho, lakini kadiri siku zinavyoenda wanamuimba hadharani, kwa sababu wanajua wanadamu wengi sasa hivi hawana akili, hawasomi maandiko, kwa hawataweza kumjua. Kwa anaitwa Medusa, huyu ni malkia wa urembo na uzuri. Lakini Yezebeli huyu ndio malkia wa urembo na uzuri. Wa hao wawili ndio wanaohusika kwenye masuala ya urembo, na wanacheza na wanawake. Kuwapamba wanawake, sababu wanajua wakiwapamba wanawake, wanaume watawatamani, kwa sababu Biblia Mathayo, Yesu alisema katika kitabu cha Mathayo, mwanamume akimtazama mwanamke kwa kumtamani tayari amekwisha kuzini naye. Na sasa hivi nimeambiwa kuna kitu fulani kama wanja, mwanamke akipaka kwenye macho yake au kwenye lips, mwanaume anamtamani. Hata yeye mwenyewe pia anakuwa jasiri, ni ile haya, ile aibu ya kutomwambia mwanamume na kufanya zinaa inamuondokea. Kwa hiyo ni roho ya Yezebeli inamvaa kabisa, na anakuwa hata mchana kweupe yuko tayari kufanya zinaa. Na haya mambo miaka 10 tu 15 mbele tutafika tutayashuhudia live, kwa sababu tayari muunganiko wa majini na wanadamu ni mkubwa. Kwa hiyo tutafika mahali tutamezwa kabisa na tutaona dhambi, hata kutembea uchi itakuwa ni jambo la kawaida, kwa sababu majini watakuwa wameungana na wanadamu kwa kiwango kikubwa, na wanadamu watakuwa wanaenda sio kwa akili zao. Kwa huyu ni Medusa, huyu ni malkia wa mbinguni, sio Mama Mariamu, ni pepo anayejifunua kwa jina la, kwa sura ya mwanamke, na alitokea kama Mungu jua na Mungu mwezi. Ndio maana alisema hata mahekalu ya ile imani ambayo wanaabudisha, ukienda kwenye majengo yao ya zamani utakuta sanamu zao zimezungushiwa alama ya jua kwenye vichwa vyao, kuonyesha kwamba kulikuwa na Mungu jua na Mungu mwezi. Kwa hiyo alitokea kama mwana mtoto na mama yake. Kwa hiyo wale wapagani walipoingia kwenye Ukristo wakasema huyu sasa huku kwenye Ukristo anafanana na nani? Na Yesu na mama yake. Kwa hiyo tuseme hizi sanamu ni ya Mama Maria na mtoto Yesu. Hapana, sija kudanganya mtu, ni huyu malkia wa mbinguni. Naomba utumie akili yako vizuri kuelewa. Na hata kwenye hii Matendo ya Mitume huyu alijifunua kwenye sehemu nyingine anaitwa Yezebeli, ndio mwanamke wa kwanza kujipamba. Tukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 9, Wafalme 9:30, Wafalme wa Pili 9 anasema hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari, akatia wanja machoni mwake, akapamba kichwa chake. Kwa hiyo kutia wanja, sio lipstick, vyote hivyo, na kutia wanja, sio kutoa macho, kupamba kichwani. Leo kuna vimapambo fulani vina zile rangi za nini za zile rangi za upinde wa mvua, zote hizo ni mapambo ya Yezebeli. Ndio maana zote hizo ni sanamu. Kwa hiyo aliitwa hivyo, lakini hapa kwenye tumesoma Matendo ya Mitume ile sura ya 19, wale wanamuita Artemi, anasema anaabudiwa dunia nzima. Ukisoma kuanzia ule mstari wa 23, kukatokea ghasia kuu katika ule mji, lakini mimi nianzie mstari wa 4 kwa sababu muda wangu anasema si kwamba kazi, ndio wale niliosema walikaa kikao wakasema si kwamba kazi yetu ina hatari ya kudharauliwa tu, bali na hekalu la Mungu mke aliye mkuu Artemi kuhesabiwa si kitu na kuondolewa utukufu wake, ambaye Asia yote pia na walimwengu wote humwabudu. Kwa hiyo huyu aliabudiwa ulimwengu wote, lakini wengine Kenya watamuita hivi, Tanzania watamwabudu hivi. Alikuwa anatokea kwa sura tofauti tofauti, kwa sababu shetani ana uwezo wa kujibadilisha. Shetani anaweza katokea kama handsome mzuri, anaweza katokea kwa umbo la nyoka, anaweza katokea kwa sura mbaya ya kutisha, vyovyote vinavyotaka, kwa sababu ana uwezo wa kujibadilisha. Kwa hiyo hata huyu anatokea kwa sura tofauti tofauti. Hata unaweza kuona sura yake kwenye mabegi mazuri, unaona sura ya mwanamke mzuri sana. Achana na wanawake unaowatambua hawa wasanii wa nchini kwetu. Unakutana na mwanamke mrembo sana, lakini hamjui ni nani. Mara nyingi ni huyo Medusa na huyo Yezebeli ambaye anatumika kule kwenye dini, amepokea kama malkia wa mbinguni kuwapofusha watu. Hapana, hapana. Katika hii Biblia hakuna mahali popote mama yake Yesu amewahi kuitwa malkia wa mbinguni. Malkia wa mbinguni ni pepo aliyejifunua kwa sura ya mwanamke ambaye anaitwa Medusa. Medusa na Yezebeli ni wawili, lakini wote wako kwenye kitengo cha urembo. Kwa mwanamke tunaomba ni wasi wewe ulio kanisani, wewe unayevaa mawigi, unayevaa makucha bandia, kope, urembo wote wa aina yoyote wa kidunia, achana nao. Umetoka kwa Medusa.
Imba kanisani, imba kwaya, ruka ruka, imba, sema Bwana Yesu asifiwe, umeokoka, jidanganye kwa hasara nafsi yako. Lakini ukifa, shetani anajua wewe ni mali yake, na kweli utakuwa mali yake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ulipokuwa duniani ulijipamba kwa mapambo yake, kwa atayadai siku utakapoondoka na utakuwa mali. Kwa sababu, kwa nini? Kwa sababu umejinajisi. Soma Ezekieli 7:19, anasema siku ile utakapojaribu kutembea katika njia kuu utagundua hereni masikioni mwako ni pambo la Yezebeli. Utatamani kuitupa ile dhahabu, lakini utakuwa umechelewa. Ndipo utakapokuwa kulia na kusaga meno. Kwa hiyo niende niwasihi sana, Mungu hapatani na sanamu. Wewe na mtu yote anayemwabudu sana, anayepiga goti mbele ya sanamu, huyo sio Mkristo, na wala asifikiri anamwabudu Mungu hapo, bali anamkosea. Ni afadhali mtu asiyeabudu kabisa kuliko mtu anayepiga goti mbele ya sanamu. Ni sawa na mama, wewe ni mama, labda ni dada unanisikiliza, uwe na mtoto umemsomesha, limefika mpaka chuo kikuu, kwa kuwa labda ni mfupi au ni mweusi, anakuonea aibu, yuko na wazungu na Waarabu, anaenda kuchukua Kariakoo, anachukua kamdoli, siku ya wenzake wanawatambulisha wazazi wao, na yeye akatambulisha kamdoli kwamba huyu ndio mama yangu aliyenizaa akanisomesha, tule tunywe na tufurahi tumpongeze. Wewe uko pembeni ya ukumbi unamtazama, ni adhabu gani utakayompa wewe? Unajua ndivyo hivyo ilivyo. Ndio maana hakuna mwanadamu anayeabudu sanamu atakayeingia mbinguni, kwa kuwa Mungu ana wivu, kama tulivyosoma kwenye Kumbukumbu la Torati, usiabudu miungu mingine, mimi ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo mtu yote asije akadanganyika. Kwa kudanganyika aendelee kudanganyika. Ni Mwalimu Chris Deogratias. Unaweza ukatafuta channel zetu toka mwanzoni, ukitumia andika hilo jina Chris Deogratias, zitatokea video, utajifunza somo moja baada ya jingine, kwa kuwa watu wako busy. Lakini ukiwa na simu yako, tumia simu yako vizuri. Hiyo smartphone inaweza kukusaidia kuingia mbinguni. Hiyo smartphone ukitumia vibaya inaweza kukusaidia na siku moja ukaishia jehanamu ya moto. Kwa mfano ukaangalia simu yako inashawishi uangalie X. X ni mpango wa shetani. Wanaofanya ngono kwenye X ni mapepo, ili wanadamu waige, au wanaovaa vibaya ni wengi ni mapepo, wanadamu wanaiga. Kupitia simu yako unaweza ukaenda ukachoma moto. Kwa hiyo nimalize somo letu kwa kusema Mungu sio sanamu, hajawahi kuwa sanamu. Mungu ni roho, na wanaomwabudu Mungu wa kweli wanamwabudu katika roho na kweli. Ukifika imani wanaabudu, wanaweka vinyago, mnafanya ibada, hata kama mnaongea kwa upole, kwa utakatifu, mnavaa mavazi meupe, ninyi ni wa kuchoma moto, sio wa Kristo na wala hamumjui Mungu. Mungu ni roho, Mungu sio sanamu. Kujaribu kumfananisha Mungu na sanamu ni matusi, kama Warumi 1:21 inavyosema kwamba walimjua Mungu lakini hawakutaka kumwabudu kama Mungu. Matokeo yake wakamkufuru Mungu, wakamdhihaki Mungu kwa kujaribu kubadilisha utukufu wake na kwa kumchongea mfano wa vinyago, halafu kusema huyu naye ni mtu wa mbinguni. Mungu amekataza kabisa usichonge kitu chochote cha mbinguni, duniani, wala kilicho chini kwenye maji na kukifanyia ibada wala kukitumikia. Kwa mtu yoyote asije akajiita Mkristo ikiwa anapiga goti mbele ya sanamu. Na unapofanya ibada za sanamu unaandikwa jina lako katika kitabu cha kuzimu, na ukifa basi shetani atakudai kwamba wewe ni mali yake. Kwa wale wa Kristo, mapambo, hereni, usitoboe masikio. Kutoboa masikio ni maana unajiingiza katika utumwa, watumwa wanyonge hawataingia mbinguni. Kumbukumbu la Torati 15:15 waliambiwa vile Wayahudi kwa ajili tu ya watumwa wa kimwili waliotaka kuwatumikia milele. Kwa hiyo ukifanya hivyo shetani atakudai. Zile hereni zenye hata kama ni vile vidogo unaweka kwenye masikio ni jicho la Lucifer, atalidai siku ukifa. Hautaingia.